Onyeshe jamii ambayo imefaulu ni jamii ambayo inajielewa. Adui wetu mkubwa, mi hupenda kusema, adui wetu mkubwa si hata ndugu yangu, si baba yangu ama mama yangu marehemu ama babu yangu ama nani. Adui mkubwa ni vitu ambavyo viliwanyima fursa ya kupenya waliotutangulia, vitu ambavyo viliwanyima fursa kupenya. Inaweza kuwa ni umaskini. Mimi siwezi onea ya kurithi ya huyo tazama, sio ndugu yako ama dada yako ama kaka yako ama sijui nani mjomba ama nani, adui mkubwa. Unajua watu huwa wanabadilisha, wanaanza kukuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, na hapo ndipo shetani huwa anafurahia sana. Watu wengi wanabaki vile vile kwenye maisha kwa sababu gani? Ni chemsha bongo nimeanza. Watu wengi sana wanabaki nyuma kwenye maisha tunayoishi sasa kwa sababu gani? Kwa sababu gani watu wanabaki nyuma? Ndio maana mimi nataka tuende pamoja. Sitaki hata mtu mmoja akabaki nyuma. Singependa kuona mtu mmoja anabaki nyuma. Ningependa wakati ambapo tunakutana nyakati za mbele, tunasalimiana salamu zile za pi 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 pip pip, yaani magari yanapiga honi. Hizo ndio salamu za watu wanao pi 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 pip pip pip. Unaona mashine, mtu anapeleka mashine pip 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 pip, na inapakiwa kwa parking. Salamu. Lakini hatuwezi kufika pale iwapo bado akili yetu imeduazwa na jana, imeduazwa na juzi, imeduazwa na miaka ambayo ilipita. Watu wanapoteza muda wao mwingi kutazama historia na wanaishi kwenye historia. Watu wengi sana wanabaki nyuma vile vile kwenye maisha haya kwa sababu gani? Na mimi leo nakupatia sababu 10, msikilizaji, zinazofanya wasipige hatua. Kitu cha kwanza ni kukosa malengo. Na mimi hupenda kutumia kauli ambayo nimeitumia tangu nilikuwa shule ya upili, ya msingi hadi shule ya upili. A progressive person learns from the past, it does not live there. Live in the present, it does not accommodate. Anticipate the future, it does not wait. He is proactive and goes for it. A progressive person learns from the past. Kuna vitu ambavyo mimi huwa naviona ni giant ambayo baba yangu mzazi alikuwa navyo. Mojawapo ya kitu ambacho baba alikibeba ni sauti yake. Sauti. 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 Leo hii mimi ningekuwa naitwa mwana wa mtangazaji Benjamin Endesha Senior. Lakini hicho hakikutimia kwa maisha ya baba yangu mzazi. Alikuwa na uwezo wa kuweza kununua vinanda. Alikuwa na uwezo wa kuweza kununua kila kitu ambacho kinamburudisha. Na baadaye akapachikwa jina Franco kutokana na vile alivyokuwa anapenda muziki wa Wakongomani. Alikuwa anafungua kinanda kinakubali kwamba Franco amefika. Ndani ya ukoo wetu kuna mtu ambaye vile vile kwa ukoo mbali ambaye alikuwa ni mwanahabari. Baba yangu akawa ananieleza kwamba Eda Dede kwao ni pale chini. Mtangazaji wa miaka mingi sana. Nikawa nataka sana kuelewa watu wanakaa namna gani ndani ya redio, watu wanazungumza namna gani, wanatosheaje ndani ya TV. Sasa makuzi yalianzia pale. Na nimekueleza jana ya kwamba kuna vitu ambavyo mama ataviweka ndani ya mzazi, ya mtoto, na vile vile kuna vitu ambavyo baba ataviweka ndani ya mtoto.
Kuna vitu ambavyo mama anavisindikiza ndani ya mtoto na kuna vitu ambavyo baba atavisindikiza ndani ya mtoto. Kwenye malezi haya ambayo tunaishi na familia, mama ana develop moyo wa mtoto, the heart. Moyo wa mtoto unakuzwa na mama. Mfano vile anavyokuwa na emotions, anavyohurumia, feelings anazokuwa nazo, ethics ambazo anakuwa nazo, ethics na vile anaweza kuwajibika kutenda kazi, ethics za kuweza kudumisha muda wake, na imani kwa Mungu. Ndio maana mama yangu mzazi, Mungu akailaze roho yake mahala pema penye wema, alikuwa anapenda kusema our father, our God will come tomorrow. Na kuna vitu ambavyo amevizungumza kwenye maisha haya. Alisema kwamba nyakati zake za mwisho nitakuwa kwenye dunia hii nikiwaombea, ama nitakuwa nimeondoka dunia hii ninawaangalia kama malaika, kwa sababu na hilo litakuja kutimia. Ndiyo aliondoka dunia hii na alichotamka na kitendea kazi. Baba ana develop ubongo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya baba yangu mzazi. Mungu akampe maisha marefu sana, akaishi miaka hata ile ambayo mama angeishi zaidi, ampatie hiyo miaka aishi. Na mikono ya mwanadamu, mtoto baba. Na hapa tunaona katika akili kwamba kitu ambacho kinaitwa maono, kitu ambacho kinaitwa purpose, kitu ambacho kinaitwa plan, kitu ambacho kinaitwa strategies na decision making zinatoka kwa baba. Baba anaweza kuwa ni wa kufunza, anaweza kuwa ni wa kimya kimya, lakini kuna vitu ambavyo utaviangalia. Na baba yangu mzazi, sasa mimi niangalie nikaona kwamba sasa na kufunza, si ndio? Ni walimu huo. Sasa darasa langu limekuwa la dunia, sio la ndio maana fulani kwamba ni darasa la watoto 10. Darasa langu ni ya watu wazima, ni la watoto, ni la rika lote. Baba ana develop ana plans, ana mipangilio, ana strategies, ana decision making. Nikikuona wewe ufanye decision making ama una kusudi, mimi ninaanza kujiuliza maswali. Hauna mpangilio, strategies zako zinakaa mbovu, nitajua makuzi yako hayakukamilika. Baba develop mikono ya mtoto. Kuna skills ambazo hata mtoto ataangalia tu baba anajishughulisha pale na nyundo, anajishughulisha pale. Kuna vitu mtoto ataangalia. Kuna vitu self drive, unajisukuma namna gani, self efficiency. Wewe, yani hivi vitu vinakuwa developed na baba. Mama hana uwezo wa kudevelop hivi vitu. Na ndio maana watoto wanahitaji kupata ulezi wa baba na mama. Hakuna vile utasema kwamba mtoto ameshiba, unamvalisha nguo, wewe ni single mother ama wewe ni single parent, unaona kwamba wewe haujakamilika. Ndio maana unapata kwamba kukosa malengo ndio watu wanabaki vile vile. Maisha bila malengo ni kama kusafiri bila ramani. Watu wengi wanaishi siku moja baada ya nyingine bila kujua wanataka kufika wapi. Ndiyo maana miaka inasonga, lakini wanabaki pale pale. Miaka inasonga, lakini unapata mtu ako tu pale pale. Kitu cha pili ni kushindwa kuchukua hatua. Wanandoa mipango na kuvutia, lakini hawaweki vitendo. Unasema leo unataka kujenga parking, hata kupanga yake ya kuonyesha parking inapita inakuwa ni shida. Unasema leo unataka kujenga pavement, Hata kupanda tu maua kuonyesha kwamba pavement inapita inakuwa ni shida. Unasubiria hadi upate sijui cabros ndio uweke. Watu wana ndoto kubwa, wana mipango mizuri na hata mawazo ya kuvutia, lakini hawaweki kwenye vitendo. Ndoto bila hatua ni sawa na karatasi tupu. Hatua ndogo leo inaweza kuwa mlango wa mabadiliko makubwa kesho. Kitu cha tatu, kutokuwa na nidhamu ya pesa. Fedha siyo tatizo kubwa, bali nidhamu, discipline ya pesa. Wengi wamepata kipato lakini wanatumia ovyo kwenye starehe badala ya kuwekeza au kutunza. Unapata mtu amepata pesa anatumia vibaya tu, matokeo yake wanabaki kila mara kwenye mzunguko wa kuanzia upya. Yaani kila siku ni kuanza upya, kila siku ni kubegin, ni kuanza. Yaani utaanza lini? Hadi ufikishe miaka 50 bado unaanza. Kitu cha nne ni kufanya biashara isiyo na uhitaji. Kufanikiwa kwenye biashara kunahitaji kutatua tatizo la watu. Nimesema hii sio mara moja kwamba una tatizo la watu. Mtu ambaye anapika saa hii mahamri saa hii asubuhi anatatua tatizo la njaa na anajua na anatatua tatizo la njaa. Lakini uanze biashara kwa kuiga au kwa sababu tu ina trend. Watu wanaiga watu tu. Wacha kuiga watu. Wacha kuiga watu. Jiulize umeitwa kufanya nini? Wacha kuangalia vitu vina trend nasema bwana, because sababu vitu vina trend hata pia unataka kutrend navyo. Sasa kwa sababu watu wanapiga picha za uchi ama za ovyo wakiwa kwenye mitandao, pia mimi nipige picha za uchi nikiwa kwenye mtandao kwa sababu nataka kutrend. No, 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 no. Wacha mimi niongee hapa. Wacha niongee nikose kutrend. Lakini nifanye kitu ambacho Mungu aliniita kufanya hapa duniani. Wacha nifunze tu na nikose kutrend. Sina shida. Lakini nifanye kitu, sio kwa sababu watu wana trend wakipiga picha za mitandao, pia mimi niandike picha za uchi nikiwa kwenye mitandao, ama videos, napiga videos za uchi nikiwa kwenye mitandao, na nikizungumza vitu ambavyo nataka kusikia kwa sababu nataka kutrend. Wacha nikose kutrend, lakini nizungumze kitu ambacho kitajenga watu, kita impact watu, kita empower watu, kita inspire watu. Mwisho wa siku biashara hufa kwa sababu haina soko la kweli. Kitu cha tano, kuwa na marafiki wasio sahihi. Wewe nionyeshe marafiki wako, nitakueleza wewe ni nani. Marafiki ni nguvu ama mzigo. Marafiki ulio nao wanaweza kuwa nguvu zako au mzigo kwako. Ukiwa na watu wasiokuwa na maono, wasiojali maendeleo na wasiokutia hamasa, hautaweza kupiga hatua. Mazingira huathiri mwelekeo wa maisha. Unavyoniona ni mtazamo wa makuzi ya mazingira niliyokulia ndani. Unavyoniona, ninachokifanya ni kwa sababu kuna mazingira ambayo yaliniathiri kukua hivyo, na kwa sababu kitu cha sita, kuchelewesha mambo, procrastination. Watu wanapenda sana kuchelewesha mambo. Kesho kutwa kesho, kesho kesho kutwa kesho, baadaye kidogo. Hawezi. Ndio maana mimi napenda kukueleza sana. Mimi msemo huu niliuandika nikiwa shule ya msingi na niliangalia mazingira. A progressive person learns from the past. Kuna vitu ambavyo nimejifunza hata kwa babu zangu na walionitangulia. A progressive person learns from the past. He does not live there. Siwezi kuishi kwa sababu ya jana. Live in the present time. Ninaishi leo, lakini siwezi kuiaccommodate nikaifungia kwa nyumba kwamba leo nichukue kafuli kubwa leo kwa mlango hadi leo isipite. I live in the present time, yes, but I cannot accommodate today. Nikaifungia mahali kwa mtungi kwamba leo itapita. Nipende nisipende itapita.
Anticipate the future, it does not wait. Ninaangalia future hivi, ninaipiga darubini, naipiga picha na ilete karibu, na sisubiri sema kwamba future itanipata alafu nakaa kwenye mawe nasubiria future ikuje. Hapana. He is proactive and goes for it. Lazima nijibidiishe, nipambane. Haya maneno niliandika nikiwa shule ya msingi, yamenitia hamasa nikiwa shule ya upili, yamenikimbiza hata kwenye profession yangu hadi nikagraduate kwenye profession hii, yamenikimbiza kutafuta ajira na kwenda kunoa. Hata kuna kazi ambayo kuna nilikuwa naona hapa tunajenga future yangu, nikafukuzwa. Kuna nataka kulilipa, hata sioni maana ya kuendelea kukaa na nyinyi, chukueni hiyo mshahara uwasaidie. Ndio. Na hata hili ni shirika kubwa la kimataifa. Kuna vitu sasa hatuwezi kaa tusema kwamba kesho itakuja, kesho kutwa, baadaye kidogo. Ndio yanayoua ndoto nyingi. Kila kitu kinasogezwa mbele hadi muda unapotea. Napata mtu anasogeza vitu mbele. Siri ya mabadiliko makubwa ni kuanza sasa, sio kesho. Anza, hauna tarakilishi, anza, anza, anza safari yako. Safari ya machero ni bamba. Anza. Wewe kusema ndani kesho wakati ambapo nafaa uanze leo. Kutojiamini. Kitu cha saba, hofu ya kushindwa inawafanya wengi wasijaribu kabisa. Lakini ukweli ni kwamba kushindwa si mwisho. Kushindwa sio mwisho, bali darasa la kujifunza. Kushindwa sio mwisho, bali darasa la kujifunza. Bila kujiamini na kujaribu, hakuna mtu atakayejua uwezo wako uko aje. Anza, anza tu, anza, anza. Unahitaji kupiga mahamri, anza. Unahitaji kupiga samosa, anza. Unahitaji kukoroga maji sabuni ya kuanza. Unahitaji kuchoma mahindi, wacha kuogopa na kucheka, anza. Kitu cha nane, kutosoma na kujifunza upya. Theolojia. Niko darasani nasomea theolojia. Kuna ya upili niliacha CRE nikaamua kufanya social sciences. Niuliza, iwapo ningeanza kule nyuma kusoma CRE, Religious Studies, religious studies nikiwa form 2, nikaamua kusomea social sciences. Sasa hivi nakumbuka kwamba kilicho Mungu alichoniita nikifanye sasa hivi na catch up. Soma, jifunze vitu. Hata hiyo wakati ambapo nakufunza hivi bana, soma. Dunia inabadilika kila siku, teknolojia na maarifa na mitindo inabadilika. Nilipoanza safari ya kuwa mwanahabari, matarakilishi hayakuwa mengi, watu wanaandika vitu kwa makaratasi, wanaandika wana nini, vitu havikuwa vingi, vingi, mataipeta na nini. Sasa hivi teknolojia imesonga. Sasa hivi mawasiliano yana nafasi nyingine tofauti sana, na hata miaka ambayo naenda pale nane na kadhalika, teknolojia inahitaji teknolojia. Kuna wanahabari walifutwa kazi KBC na kwingineko, wakati teknolojia ilikuja ya kidijitali, walisalimu amri, walisema gari, hawakutaka kusonga na wakati. Na Kukua umekubuu as a communication specialist, kuna vitu vingi ambavyo lazima uvifanyie kazi. Teknolojia inapanda, inaenda na wakati, maarifa na mitindo hubadilika. Wanaobaki nyuma ni wale wanaokataa kusoma vitabu, kujifunza ujuzi mpya au kubadilika kulingana na hali ya sasa. Kitu cha tisa ni kukosa nidhamu ya wakati. Muda ni rasilimali adimu zaidi. Mimi naamka saa 8:30 kujiandaa kwa sababu ya siku. Nimwombe Mungu, nisome Biblia. Sasa hivi ninasoma kitabu cha Proverbs, leo niko chapter 5. Nasoma kwa kuanza siku yangu, naanza kwa kusoma. Nijue siku yangu inakaa namna gani. Nipitie vitu ambavyo nakuja kuvifanya leo. Ninakuwa katika studio hii lisaa moja kabla ya saa 12. Muda zaidi. Wengi hupoteza masaa kwenye mitandao, majungu na shughuli zisizo za faida. Bila kupanga muda wako wa busara, maisha yanapita na fursa zinapita, kwa sababu umepotelea kwenye mitandao. Wewe na mishele, shushushushu mingi, shughuli zisizo za faida, bila kupanga muda wako wa kubusara. Maisha yanapita na fursa huwa zinapita, ni kama kipepeo. Kitu cha 10, kutoshukuru na kukosa moyo wa shukrani. Kila siku ni neema, sio kwamba iliandikwa lazima ukue leo, lakini wewe unalalamika. Unaamka asubuhi unalalamika juu wanachokosa badala ya kuthamini walicho nacho. Shukuru kwa kile ambacho uko nacho. Kukosa kukuwa na moyo wa shukrani huondoa nguvu ya kuona fursa zilizo karibu. Sasa una moyo wa shukrani, utakuwaje na macho ya kuangalia fursa ambazo ziko karibu na wewe na fursa, kwa sababu una moyo wa shukrani. Kumbuka, ukitaka maisha yako yabadilike, anza na mambo haya. Nikuulize wewe, ni sababu ipi kati ya ambayo nimekutajia inayowazuia watu wengi zaidi kupiga hatua kwenye maisha? Wewe niandikie tu barua pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Hivyo tu, niandikie barua pepe, niandikie. Na hiyo ndio sehemu ya Chemsha Bongo ya siku ya leo.